Naam, niko na moja kati ya wahitimu ambao siku ya leo tuko nao hapa au leo ndio siku yao halisi. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Karen Niva ni mhitimu na mwanafunzi wa kidato cha 4. Leo ni graduation yetu sisi form 4s, and at the moment I think all of us feel so much excited about this kwa sababu I think it's the first step ambayo tumefanya maishani, na we expect vitu vizuri sana viweze kufanyika katika siku ya leo, kwa sababu hata walimu wenyewe wapo so much happy, they feel proud in one way or another. Yeah, that's all.
Malengo yako ni nini hasa baada ya kumaliza kidato cha 4?
Kutimiza ndoto zangu in brief. Nikimaliza form 4, mimi kama mwanafunzi wa Barbara Johansson napenda kuwa mwanasheria. Kuwa mwanasheria inabidi uanze kutoka chini mpaka juu. Kwa hiyo inabidi nijue maumivu au uchungu ambao watu wengine wakija mahakamani wanapata. Yaani ili niweze kufanya kazi yangu vizuri.
Una neno gani kwa wazazi sasa ambao wanakutazama wakati huu?
Wazazi wetu wote ambao mmeweza kutufikisha sehemu hii ya leo na wale hata ambao hamjaweza, tunawashukuru kwa sababu tunajua maisha yetu nyie ndo ambayo sisi tumejenga sawa, lakini na nyie pia mmechangia. Asanteni sana sana. Tunawaahidi ya kuwa tutasoma ili tuweze kuwafurahisha, tutasoma ili pia tuweze kujifurahisha na sisi wenyewe. Tutafaulu NECTA, maombi yenu pia tunahitaji.
Asante basi, nikutakia sherehe njema.
Haya, asante.
Naam, ni mmoja kati ya wahitimu ambao wanahitimu siku hii hapa ya leo kutokea katika shule hii. Tutazungumza na wengine wengi pia ambao tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza nao.